Refresh.
Tumepata nafasi pia kuzungumza na FID Q, mmoja kati ya wasanii wakubwa kabisa wa muziki wa hip hop nchini, and amefanya jambo recent ambalo limezua maswali kidogo, which pia imetufanya tumuulize kitu gani ambacho kilikufanya mpaka umeamua kumwandikia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kitu gani ambacho umekiandika mule ndani kwenye barua?
Tukutane naye, tumfahamishe matatizo yetu, tumfahamishe solution na tumfahamishe namna ambavyo tuna mpango wa ku-execute huu mpango mzima. Lakini yote na yote huwa tunajiuliza siku zote, hivi Mheshimiwa Rais anajua kwamba sekta hii ina hela sana, tena pengine inaweza kaa inashabiana na sekta ya madini? Wote tunajua kwamba sanaa saizi kuna shida. Kuna shida la swala la censorship. Swala hili la censorship ni kwamba kuangalia maudhui ya wasanii kiundani, lakini ilivyokaa hii sheria ni kama inamkandamiza msanii na ubunifu wake. Umenielewa vizuri? Na kama inakandamiza ubunifu wa msanii, ina maana kuna hatihati ikaua sanaa kabisa. Kuua kwa maana ipi? Kwa maana ya kama leo hii imefikia tu mimi siwezi kutoa kibao mpaka nipeleke mashairi yangu yapitiwe na wao ndo wanisahihishie, ina maana tunakoelekea itakuwa inabidi nipeleke kichwa cha habari na wao ndo waniandikie. Basically wanataka kuua sanaa kwa sababu kila msanii ana engo yake ya sanaa na namna ambavyo anakuwa anaifanya na vitu kama hivyo. Hii sio tu inahatarisha hali ya sanaa, lakini pia inahatarisha hali ya nchi. Inapelekea kuchafua nchi, kuifanya Tanzania ni kama nchi ya kidikteta. Nchi ya kidikteta kwa maana ya kwamba inaminya haki, inaziba midomo na sauti za wasanii. Umenielewa vizuri? Ndio maana mimi nikasema awali kwamba kama BASATA wana shida na kila msanii ambaye anafanya muziki inahusu siasa, wawe wawazi, lakini wasizunguke na kuja huku kwa sababu kuna sheria nyingine ni kandamizi na ni za kizamani sana, za enzi za ujima, za enzi za watu wanapanga nani, wanapanga mstari kwenda kuchukua unga wa Yanga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wasiturudishe huko, wasichafue sura ya nchi. Kama hii ni nchi ambayo wasanii wanaminywa, hii ni nchi ya kidikteta, wasanii hawaruhusiwi kufunguka, kuongea vitu vyao vya kisanaa. Umeona? Kuna kitu kingine ambacho ni cha ajabu sana. Ni pamoja na lile tamko la BAKITA, Baraza la Kiswahili Tanzania, linasema kwamba linapiga marufuku wasanii kutumia tafsida. Kwa kizungu ni euphemism. Tafsida mtu atumii tu. Mtu paka anatumia tafsida ina maana ni msanii ambaye kaiva sana. Umenielewa vizuri? Kaiva sana ndio maana anaweza kutumia tafsida katika vitu vyake. Kama mtu ambaye hajaiva hawezi kutumia tafsida. Kwa unapotukataza sisi tusitumie tafsida, ina maana kwamba unaturuhusu sisi tutukane hadharani, kitu ambacho sio sahihi, au unaturuhusu sisi kuongea vitu ambavyo hatujalenga watu wa umri fulani wavisikie, wavielewe, wavisikie. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ni kule kule katika kukandamiza sanaa tena. Sio kitu sahihi hiki. Na huwa siku zote nawakumbusha watu kwamba utamaduni kama utamaduni, siku zote na kimsingi unatambulika kama wakala fulani wa mabadiliko au mission yenye malengo ya kuelimisha watu. Hiyo ndio tafsiri ya utamaduni. Utamaduni ni wakala wa mabadiliko au mission yenye malengo. Sasa ukitaka kusema kwamba tufuate utamaduni wetu, utamaduni wetu ni upi? Kwa sababu tukirewind nyuma, watu wanavaa nguo za magome ya miti, wako wengine pengine wako vifua wazi au wamejifunga kidogo, kitu ambacho ukifanya sasa hivi unaonekana uko uchi. Ushauri ambao nawapa BASATA ni kwamba unajua mtu mzima akivuliwa msuli, umenielewa vizuri, anashauriwa kuchutama. Kwa hiyo si kosa wakija kesho wakatangaza kwamba ile sheria sio na wameifuta, wakati huo tukiendelea kwenda kujadili kanuni zao nyingine Jumamosi hii. Na si kanuni zao tu, tunafikiria kufanya kupitia vitu vingi ambavyo tunaamini vinakwamisha sanaa yetu kurudi nyuma. Sanaa ni kazi. Sanaa ni kazi, sanaa ni ajira, sanaa ni kiwanda kinatengeneza bidhaa mbalimbali. Mnapotuambia kwenye rasimu kwamba sanaa yetu ipo kwa ajili ya kukuza Kiswahili na utamaduni wetu, mnakuwa mnakiuka ukuaji huu wa sanaa uliofikia hapa, ambao unatutambulisha sisi kama ni kazi, hii ni ajira. Sisi watu, mimi na familia, nalisha familia yangu na watoto wanasoma tena shule nzuri tu. Umenielewa vizuri, kwa sababu ya sanaa hii. Umenielewa? Sasa unaponiambia kwamba unapokuwa hauichukulii kama ajira hii, kama mimi nimejiajiri, dunia sasa hivi Watu kama sisi ambao tumejiajiri wenyewe kupitia talent zetu tunapewa vipaumbele kwa sababu tunakuwa tumezipunguzia headache serikali. Baada ya kwenda kusimama na kupanga mstari wakitoa, kesho wametangaza wizara imetangaza nani ajira ya dereva, wanaweza kujipanga watu 3,000 wanaomba kazi pale. Watu kama sisi hatuwezi kuwa katika huo mstari kwa sababu tuna talent zetu, tunafikiria kujiajiri. Kwa ni watu ambao tunapaswa kuheshimika, ni watu ambao sekta yetu tunapaswa kupewa nguvu.
Dunia sio chafu, ni chafu chafu tukiutazama. Sumu ndani ya watu na ndo hapo hapo tunapokwama. Hawaamini kwenye kunda Diamond au Kiba wawili, wanachoamini ni kumshusha mmoja ili mmoja awe dili.
Mitaa imechukia, sio mitaa tu, wasanii wamechukia pia, kwa sababu usually wasanii wanakuwa wa mwisho. Mitaa inaweza kachukia, wasanii wakaacha. Safari wasanii wamechukia kweli. Kwa hiyo sio kitu sahihi BASATA. Tujiongeze hapo, turekebishe. Kitu cha ajabu kuliko vitu vyote, hizi media house zote kubwa zina music department, kina vitengo vya muziki ambako kuna watu wanasikiliza, wanasema muziki una quality nzuri, una maudhui mazuri, unaweza kaenda hewani. Na kitu ambacho watu nakataza kiko wazi na kiko katika sheria zote mpaka za TCRA, umeelewa? Kitu chochote ambacho kinahusiana na masuala ya kukashifu dini ya mtu, kabila ya mtu, rangi ya mtu, umeelewa vizuri, asili ya mtu na vitu kama hivyo, ndio vitu ambavyo havifai. Umeelewa vizuri? Anything religious, racial, au cultural, whatever determination is dangerous. Kwa hiyo vitu vya design hizo ndo havifai. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yuko katika music department hawezi kutoa muziki unasema kwamba nyinyi Waislamu mko hivi au nyinyi Wakristo mko hivi, akapiga labda awe mweu. Kwa hiyo hizi sheria ziko huko, wakumbusheni kuna vitu kama hivyo watavizingatia. Umeelewa vizuri? Na ndio maana nikasema BASATA kama wenyewe wanaona ni ukakasi katika vibao vya siasa, wawe wawazi, wawaambie wasanii hatutaki muongelee mada ya siasa.
Ila pia FID Q amezungumzia juu ya kinachoendelea sasa hivi, ukizingatia ni jambo ambalo limewafanya au limepelekea baadhi ya wasanii kutaka kujitoa BASATA, waendelee kufanya muziki wa mtaani na kugoma ngoma zao kupigwa kwenye media. For example, mtu kama Nay wa Mitego alitangaza rasmi kwamba kuanzia leo yeye atakuwa ni msanii wa mtaani, hatakuwa msanii tena ambaye atakuwa chini ya BASATA wala kazi zake hazitopigwa kwenye media.
Kwanza kabisa, hii iwape picha BASATA kwamba ni baraza la sanaa Tanzania. Maana yake bila wasanii hakuna baraza. Hawa wasanii wanaojitoa wanajitoa kwa sababu wanaona baraza lao halipo kwa ajili yao, halipo kwa ajili ya kuwa empower wao, halipo kwa ajili ya kuwatengenezea mazingira sahihi ya wao kufanya kazi. Lipo kwa ajili ya maslahi ya wadau wengine ambao wanawafanya wanapata kipato fulani, au lipo kwa ajili ya maslahi yao wao binafsi ambayo wasanii kama wasanii hawayajui. Sijui umeelewa vizuri. Ndio inapelekea wengine waone kwamba halina mpango, wajitoe, wafute data zao kule, wa operate wao independently. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hii ni hasira. Hii ni hasira inayoletwa na mtoto ambaye ana wazazi wenye uwezo lakini hawana muda wa kuwekeza kwenye elimu yake au chochote ambacho huyo mtoto kwa namna moja au nyingine anaamini ni cha msingi na kinaweza kumsaidia yeye na maisha yake ya baadaye. Wanakuwa hawakifanyi, anafikia tu kuuliza wazazi wake, nyinyi ni wazazi wangu kweli au mlini adopt au mmeniokota tu hospitali? Kama hivyo naonyesheni wazazi wangu wenyewe wako wapi. Na anafikia hatua ya kuondoka nyumbani. Ndio iko hivyo tu picha yake, haina kitu kingine. Kwa hiyo la msingi ni kwamba BASATA waangalie tu namna ambavyo wanarudisha haya mahusiano sahihi na wasanii, lakini pia wasanii, nitumie fursa hii kuwaomba tuweke jazba pembeni. Hebu tuende na ule mfumo wa kuamini tupo na watu ambao, tukumbuke kwamba baraza kwanza limejaa watu ambao sio wasanii. Kwa hiyo tupo na watu ambao sio wasanii, kwa hiyo hawajui tuna operate vipi, hawajui shida zetu zikoje. Hebu kama na wao ndo wamepewa mamlaka ya kusimamia chombo chetu, hebu tuende nao mdogo mdogo kwa kuelimishana, tuone huu ni ng'ombe mwenye maziwa, lakini mmiliki wetu wa sasa ambaye ni BASATA anamkamua huyu ng'ombe pasina kumpa malisho au lishe sahihi. Eventually huyo ng'ombe atakonda na kujifia.
BASATA wametaka watu wapitishe kazi zao for free, bure kabisa, bila malipo.
Bodi ya filamu, wao kutazama filamu yako, kukagua filamu yako, wanachaji 1000 kwa dakika moja, which means kama filamu yako ina dakika 60 unatakiwa wape 60,000. Lakini pia wana bei nyingine kwa filamu kutoka nje.
Na vitu kama hivyo, umeelewa vizuri. So mwisho wa siku kuna malipo. Hao huku wameanza bure kwa sababu nafikiri wametumia akili kwenye hilo kufanya bure. Lakini unaendaje kupitia mashairi ya mtu wa mziki afu ndo uyapitie kwanza ndo akarekodi? Yaani inakuingia vipi akilini hiyo? Yani unajua hata kama unataka kufanya censorship, radio zilivyo, kama mziki una matusi huwa wapigi. Sehemu zenye matusi huwa kuna namna zinaminywa. Umeelewa vizuri, zinaminywa na kwa usikii. Umeona, unasikia tu mimi nafanya kusikia mambo ya naendelea na mambo yangu si nini, wale wote ni unasikia zile ti ti, sijui umeelewa vizuri. Zile pale huwa kuna matusi wanakuwa wanaminya. Wanafanya hivyo duniani kote. Duniani kote. Umeelewa bwana? Alafu kuna ngoma nyingine unakuta hata kama wakiwa wameminya bado inakuwa na stories za kikubwa. Hizo huwa zinapigwa usiku. Na wenzetu waga wana tabia zao moja, wanasema kwamba huu muda unaanzia saa 3 watoto wao wanakuwa wamelala wa nje. Lakini kwa hapa nijua mimi watoto hapa wanalala saa 4. Kwa sio mbaya, kuna ngoma nyingine za kuanza saa 4 na kuendelea. Yote ni sanaa. Hatuwezi kufanya wote sanaa za kuelimisha. Hatuwezi wote kufanya sanaa za kuburudisha, kama ambavyo hatuwezi wote kufanya sanaa za kujichangamsha wenyewe tu. Lazima kila mtu afanye sanaa yake katika namna ambavyo anaona yeye sahihi. Shaaban Robert alishia kusema kwamba sanaa ni kitu ambacho hakina mpaka. Mimi huwa nasema kila siku, ni kweli sanaa ni kitu ambacho hakina mpaka, lakini tusivuke mstari. Serikali zilizokuwa zinafanya mambo hayo ambayo yanaitwa censorship ni serikali za kidikteta. Sasa nikuulize swali wewe. Je, serikali hii ya Mama Samia Suluhu ambaye huwa anatusalimu sisi kwa neno la jamhuri ni ya kidikteta? Ukiniambia yes, nitakwambia BASATA endelee kutukagua. No, waache na watoe tamko mapema kabla hajafika muda wa kikao.
Lakini kwa ni shida iko wapi?
Shida nafikiri ndugu zetu wameteleza. Wale ni binadamu kama sisi. Wasanii tufanye msamaha, tukae nao tuwaelimishe vizuri. Asante.
Vijana wapunguze hasira, lakini vijana wasiache mziki bwana. Lakini sasa wakifanya mziki mtaani huko tutachukulia hatua, maana miziki ikipigwa pigwa na tukisikia sauti zao.
Jambo la msingi la kujua ni kwamba katika muziki huu ambao wao wamegoma kuuchukulia kama ajira, umewatoa vijana wengi mtaani ambao wengine wangeweza kuwa mpaka wezi, majambazi, wanyang'anyi, waporaji wa vitu vya watu. Walikosa engo, wakachukua muziki. Tuna wasanii wakubwa wengi walikuwa wanatembeza nguo mitaani na kufanya vitu vingine vingi. Walikuwa kidogo wapotea waingie kwenye giza kabla ya muziki. Muziki umerudisha katika mwanga. Tuna wasanii wengi waliachaga mashule zamani, baada ya kupata chochote kwenye muziki wamerudi mashule, wamesoma, wamekuwa watu wengine. Muziki ni ajira.
Wewe ulikuwa unauzaga nguo au viatu?
Sijawahi kuuza nguo wala viatu, lakini nishakuwa na marafiki ambao wanauza vitu hivyo, kwa hiyo nikawa napatikana maskani hizo za kuuza nguo na viatu, kwa sababu ni watu ambao wanapenda, napenda ile biashara tunavyofanya. Pia nilikuwa napenda sana kununua viatu na nguo tangu nikiwa mdogo.
Bila sanaa ungekuwa nani Fid?
Sijajua, lakini pengine hata ningekuwa mkabaji. Sio unaona nilivyokaa kibabe mimi. Tuko pamoja babu.
Refresh.